Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake kunena mabaya, na midomo yake isiseme uongo. 11, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Binti kijana, je, wataka kuiona siku njema? Siku njema iko mikononi mwako. Siku njema ipo mikononi mwangu. Ni namna ambavyo nitaamua leo hii kunena vizuri, kutenda vizuri, kuamua vizuri. Hapa nasema kwamba waitaka siku njema, usikubali ulimi wako kunena uongo. Waitaka siku njema, usikubali kuwa mtenda mabaya. Waitaka siku njema, usikubali kuwa binti ambaye upo kanisani leo hii unajikuta unakuwa binti ambaye inakuwa ni kawaida tu kwamba binti yule anatoka na yule mpiga vyombo, binti yule anatoka na yule mme wa mtu. No, binti yule anatoka sijui na mwalimu wa kwaya, katibu wa kwaya. Hapana, usikubali kuwa binti wa staili hiyo. Je, wataka siku iwe njema kwako? Kama nataka siku iwe njema kwako, wataka maisha yaliyo bora kwako, wataka siku ya siku ukumbukwe, ukumbukwe katika hii dunia, ukumbukwe vizuri, basi fanya yaliyo mema. Usikubali kuwa ni mtu ambaye utaacha pengine alama yoyote ukawapo kanisani wakana sema kwamba huyu mtu alikuwa anatoka na ume za watu, huyu mtu alikuwa anafanya hivi vibaya. Hapana, huyu mtu alikuwa ni mtu wa kusaidia watu, huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye alisimamisha mabinti wengine. Leo hii ninamkumbuka shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune, ni kwa sababu amekuwa binti ambaye ametupambania wakina Esther, amepambania watu kadha wa kadha ambao unakuja ukuta ni mtu moyo unauma. Kuna mmoja ameniandikia kabisa comment kanambia natamani aweko ambaye atakuja asimame kama alivyokuwa amesimama binti Sifa Bonaventure Bujune. Moyo unauma, lakini je, wataka siku njema? Siku njema itatokana na maisha mema tu. Amen.